Inaanzaga hivi, wamesema wenye sisi tuna mechi, si ndio wenye mechi. Atakuja pale mtu atakwambia bwana, nyie leo msiweke vingilio, wekeni viingilio 100,000. Kwani mngepata shilingi ngapi? Mngepata milioni 60. Hiyo milioni 60 nitawapeni. Wewe weka kiingilio leo shilingi ngapi? 100,000. Mark my word, itatokea muda sio mrefu. Itakuja pale Simba au Yanga inatesa mkoani, kwani nyie leo mngepata shilingi ngapi? Mngepata milioni 80. Hiyo milioni 80 nawapeni, wekeni kiingilio cha chini leo 120,000. Ataingia mtu? Ataingia mtu? Hawezi kuingia. Kwa hiyo ligi ni mali ya TFF, ni product ya TFF. Matches mwenyeji wa mechi anapendekeza, anafanya lolote, lakini kuregulate inatakiwa mamlaka iregulate, mamlaka iweze kuregulate hivi vitu viendane na wakati. Vinginevyo huko tunakoelekea, kwa sababu ukisha set precedent kwamba mwenyeji ndapanga viingilio, mark my word, itakuja kutokea hapa mechi fulani nasema hapa leo kiingilio 200,000, usinipangie, mimi ndio mwenyeji. Kwa hiyo sio jambo ambalo linaweza kwa hiyo ni vizuri bodi ya ligi wakawa ni regulator wa hivi vitu hivi kwenye uhalisia. La pili, sisi hatuna ugomvi na idara ya uhamiaji. Ndio maana nasema sisi tuliona kumbe kuna mchezaji anaweza kaa mwaka akapata uraia, tumeandika barua kwamba na sisi kuna wachezaji wetu wanataka kubadilisha uraia, lakini hatukujibiwa barua mpaka leo. Sisi uraia ni mamlaka ya serikali watoe. Lakini sisi kwenye mpira una sheria zake na kanuni zake, na uzuri kanuni ya ligi zenyewe za TFF za 2025 zinasema mchezaji mzawa na mgeni. Mchezaji mzawa anatambulika mchezaji kwa national passport yake au national ID, lakini in bracket awe mzawa. Sasa kama mzawa wa Kiingereza ni indigenous, nenda kafungue nani kamusi au Google kamusi, mzawa maana yake nini? Ni indigenous original, aliyezaliwa pale. Damaro hawezi kuwa mzaliwa pale. So kanuni zenyewe za TFF zinasema hivi, na kamati haikuwa jiaddress kwenye hilo jambo, haipo. Nenda kafanye ka Google, nenda even kwenye nani za statute za FIFA. ID ya mchezaji anapoanza kucheza mpira, kishaingia kwenye mfumo inatolewa moja, unatakiwa move nayo kokote unakwenda. Hivi tunavyoongea, ID ya Damaro aliyokuja nayo Tanzania na hii anayocheza nayo Yanga ni tofauti. Kwa hiyo Damaro ana ID, FIFA ID mbili. Hii ni fraud. Nimejaribu kuangalia kwamba hairuhusiwi. Kwa nini amekuwa na mbili? Ni kwa sababu ni fraud. Sasa tunataka tueleze hayo imekuwaje, hilo hawajalijibu. Kwa hiyo tumeomba review wayajibu hayo, kwa sababu hayo ndio tutakwenda nayo CAS. Lakini hili lingine tunalohisi kwamba kuna vitu haviko sawa, tutaandika FIFA pia wafanye uchunguzi, kwa sababu kwenye whistleblowing policy ya FIFA ukiripoti kitu ambacho unahisi can bring the game into disrepute, wanakuja kufanyia kazi. Kwa hiyo tutaripoti FIFA waje wachunguze. Why FIFA ID mbili? Why? Unataka kukiuka nini? Unataka kuruka nini? Kwa hiyo sisi okay, serikali na mamlaka yake imetoa, ina sababu zake, ingawa zinashangaza kidogo kwa mcheza mpira. Maana Damaro amekuja Tanzania kucheza mpira, sijui kama na biashara nyingine, alafu hawezi kucheza national team. Okay, this discretion yao, pengine una sababu nyingine ambayo si hatuijui kwa nini wampa uraia, lakini hawezi kucheza national team. Pengine wamempa uraia achezee club, which sounds well, haizungumziki vizuri kwamba unampa uraia mtu ambaye ana chini ya mwaka alafu hawezi kucheza timu ya taifa, lakini anaweza kucheza club. How? Lakini mamlaka ya watu wa sisi tuko kwenye mpira, kwenye kanuni zao za TFF, lakini pia kwenye kanuni za FIFA. Hiyo ndio tunazungumza.